Diamond Platnumz amelalamika na kuitaja kampuni ya usambazaji ya Ziiki Media ni kwamba moja kati ya kampuni ambayo inataka ama inajaribu kuwa lebo ya Wasafi, unafahamu eh? Na hii yote ni kutokana na masikitiko yake baada ya kuona kampuni hiyo ya Ziki inazuia wimbo wa Lavalava ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Kibango, kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe ambayo wao wanaitaka tena mwezi ujao. Umenielewa vizuri? So Diamond amelalamika hii kupitia Insta story yake na ameenda mbali zaidi kwa kuelezea namna ambavyo Ziki sasa hivi kama wamekuwa na beef na WCB Wasafi kutokana na hiki ambacho amekiandika, au sio? So CEO huyo wa lebo ya WCB ameandika kwamba ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inazuia wimbo wa Lavalava Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Slide ya kwanza, lakini slide ya pili amefafanua kwa urefu zaidi na kuandika kwamba toka kuwakatalia Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yani distributors, Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo na vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Hicho ndicho ambacho amezungumza kwa uchungu kabisa, usio? So comment zimekuwa nyingi na hapo ni moja kati ya posti ambayo imeenda viral sana. Huyu anasema ila hao nao Ziki wanatutakia nini kabisa, sisi Wasafi ndio umeme wetu, at least wafungie lebo zingine, ila sio kufanya huo umama wao kwa Simba, au vipi? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema Ziki sasa hivi wamezidi, unakumbuka sakata la Harmonize? Okay, yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema labda walikuwa wanataka kwenye kibango kuandikwa jina lao, sisi tukakataa. Okay, hiyo ni comment yake, amezungumza hivyo. Huyu anasema unataka kuzima wimbo wa mwenzio kwa nini sasa, au sio? Okay, huyu anasema mtu na nusu, watu wa maana kabisa Ziki. Okay, huyu anasema kuna mkono wa mtu hapo Diamond anakuzidi, pigania mpaka kieleweke, au sio bana? Dula anajifinya alafu analia mwenyewe. Huyu anasema kibango hicho. Huyu anasema mtu na nusu kwa maana ya Diamond Platnumz. Kwa nini Ziki wanazingua namna hiyo, wasituguse pabaya Wasafi, au sio? So hicho ndicho ambacho Diamond amekizungumza, kwamba ameweka wazi kwamba Ziki inajaribu kuwa lebo yake ya Wasafi. Mtazamo wako ni upi? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.